Moja ni ufanisi na utendaji kwa ujumla wa benki yetu ya NMB, mkakati wa huduma za kidijitali ambayo benki yetu inayo, huduma jumuishi za kifedha kwa maana financial inclusion, lakini pia usalama wa huduma za benki ya NMB za kimtandao. Mojawapo nyingine ni mtaji wa benki, kwa maana benki ina mtaji ambao unajitosheleza, mapato yatokanayo na mali za benki, kiwango cha amana za wateja ambapo benki ya NMB inayo nchini, kiwango cha mikopo pamoja na uwiano wa mikopo na amana za wateja ambao benki ya NMB inayo. Na vigezo vyote hivi tumekuwa ni vinara tukipimwa na tukilinganishwa na benki zote nchini Tanzania. Matokeo ya robo ya tatu, benki ya NMB imeendelea kuongoza nchini kwa kutengeneza faida, ambapo tulitengeneza faida baada ya kodi ya shilingi bilioni 211.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.